Hasa kwenye eneo la bei ya mbolea ambayo hasa najua huwezi kufanya chochote, ni wewe tu waziri unaweza ukapanga panga huko. Mbolea imekuwa juu kiasi kwamba inatufanya mbegu ipande bei, na ukitegemea kwamba ukijua kwamba tuna kodi mashamba, tuna kodi vifaa mbalimbali, vyote vile vina add cost. Ninapofika sokoni hasa akisema nauza 6,000 na mimi nikiuza 6,000 nakuta narudi back to square one. Lakini tukirekebisha hayo maeneo ya mbolea, mimi naamini tutakwenda vizuri, kwa sababu hakuna mtu atalimaliza soko hata la Tanzania kama wote tutakwenda vizuri.
Lakini tunajiuliza hizi mbolea zinapita kwenye bandari ya Tanzania na wote wanaagiza sehemu moja. Sasa ina maana hii crisis ni kwa Tanzania tu? Na kwa kweli mimi binafsi napenda niwe mwazi waziri, kwamba hao wauzaji wa mbolea kuna kamchezo katika, akiamka leo bei ambayo unaikuta leo ukiulizia kesho imeenda, yani ni mara tatu. Sasa tunajiuliza kwamba kwa nini hizi bei zinapanda kiholela hivi? Kwa mfano sasa hivi kwa Mbeya mfuko wa keni ni shilingi 105,000.
Rais Mama Samia amenipa mimi personally maelekezo ya kutazama mfumo bora ambao tutaanza kutoa ruzuku kwenye pembejeo za kilimo. Tumefanya majaribio kwenye baadhi ya mazao, tumefanya kwenye pamba, wakulima tunawapa pembejeo kwa ruzuku, tumefanya kwenye korosho wanapata kwa ruzuku, na safari hii tumefanya kwenye tumbaku. Kwa hiyo nataka tu niwaambie tunaumia mwaka huu, niwahakikishie baada ya bajeti kuanzia mwaka ujao. Hili ni jambo ambalo rais kanikabidhi, na mimi ninaamini hata Marekani na mataifa mengine yanatoa ruzuku kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tutatoa ruzuku, wala msiwe na hofu.